Frederick Valentich ni rubani mwanafunzi aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha akiwa katika mazoezi kwenye ndege ijulikanayo kama Cessna 182 L Light Aircraft. Hiyo ilikuwa ni tarehe 21 Oktoba mnamo mwaka wa 1978. Tukio lililoacha maswali mengi ambayo yamekosa majibu mpaka leo, kwani nadharia za mamlaka na maofisa wa Australia zilidai kuwa huenda kupotea kwa kijana huyo kumesababishwa na UFO, ambapo inasadikika kilionekana kikizurura maeneo kadhaa Australia usiku kabla ya kupotea kwa Frederick. Kumbuka nchi ya Australia imekumbwa na visa vingi sana vya UFO. Nadharia nyingine ilidai kuwa Frederick alipagawa na aliona reflection ya mwanga wa ndege yake kwenye maji, ama aliona mwanga kutoka kisiwa ambacho kilikuwa jirani wakati akiruka juu chini, yani upside down. Historia ya Frederick Valentich katika urubani wake. Frederick alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka wa 1958. Alikuwa na kibali cha kuruka kwa jumla masaa 150 na pia alikuwa na kibali cha kuruka wakati wa usiku, lakini akiwa chini ya uangalizi wa Visual Meteorological Condition VMC. Alishawahi kuomba mara mbili nafasi katika Royal Australian Air Force RAAF, lakini alikataliwa kutokana na kutokuwa na viwango stahiki vya elimu. Alishawahi kujifunza kuwa commercial pilot, lakini alikuwa na maendeleo mabovu, hivyo kufeli mara mbili katika mitihani mitano ya kupata leseni ya kuwa commercial pilot. Miezi miwili kabla ya kupotea kwake, alifeli mitihani mingine mitatu ya kupata leseni ya kuwa commercial pilot. Pia alishawahi kujihusisha katika matukio kadhaa kurusha ndege. Mfano, alishawahi kujiingiza katika control zone ya Sydney ambapo alipokea onyo. Mara mbili mfululizo aliruka juu mawinguni ambapo alifunguliwa mashtaka pia. Kulingana na baba yake, Frederick alikuwa anaamini kindakindaki juu ya uwepo wa UFO na alikuwa na wasiwasi juu ya kushambuliwa navyo. Kituo cha mwisho cha safari ya Frederick ni katika kisiwa cha King, lakini matamanio yake ya kupaa kwake hayakujulikana. Aliwaambia maafisa wa kurusha ndege kwamba anaenda kisiwa cha King kubeba marafiki zake. Wakati huo huo aliwaambia wengine kwamba anaenda kuchua crayfish, ambapo ilikuja kugundulika baadaye kati ya sababu zake zote hapakuwa na lolote lenye ukweli. Frederick pia hakuarifu airport ya kisiwa cha King sababu za kwenda kutua, kitu ambacho ni kinyume na taratibu. Kupotea kwake, Frederick alitaarifu kwa redio Melbourne Air Traffic Control. Hiyo ilikuwa ni saa 1:06 PM, akiripoti kuwa anafuatiliwa na aircraft, ndege isiyotambulika, ikiwa umbali wa futi 4500 sawa na mita 1400. Alisema anaona aircraft ambayo haifahamiki, ambayo inaonekana inamulika mwanga mkali unaoashiria kutua. Alishindwa kuitambua ni aina gani ya ndege, lakini alisema imepita juu kama futi 1000 na ilikuwa ikienda kwa spidi kali. Ilipotimia baadaye, Frederick aliripoti kuwa aircraft ile inamkaribia kutoka upande wa mashariki na kusema pengine ni rubani mwingine anamtania kwa makusudi. Frederick alisema ndege ile sasa ipo sawa wake kwa juu na ina mwanga wa chuma wa kung'ara na mwanga wa kijani. Frederick alizidi kutoa ripoti kuwa ameanza kukumbana na tatizo la injini. Alipoulizwa abainishe hiyo aircraft, Frederick Valentich, kijana wa miaka 20, alijibu, "It is not an aircraft." Mawasiliano yake yakaanza ingiliwa na sauti ambazo hazieleweki, zilibainishwa kama sauti ya vyuma vinavyokuaruzana kabla ya mawasiliano yote kupotea. Kutafutwa na uokozi. Msako wa majini na angani ulifanyika ukihusisha vikosi vya Ocean Going Ship Traffic RAAF, Lockheed P3 Orion na aircraft pamoja na ndege 8 za kiraia. Msako huo ulichukua eneo la 1000 square meter mile na msako ulisitishwa Oktoba 25 mwaka wa 1978 bila ya matokeo. Turudi kwenye upelelezi. Upelelezi wa kupotea kwa Valentich chini ya idara ya usafiri ya Australia ulishindwa kujua nini chanzo, lakini Frederick Valentich alizaniwa kufa. Miaka mitano baada ya kupotea kwake, sehemu ya control ya injini ilipatikana imesukumwa ufukweni mwa Flinders Island. Ilipotimia Julai mwaka wa 1983, mamlaka ya usafiri wa anga ilibainisha kwamba mabaki yale yanatokana na ndege ya Cessna 189 kati ya renji ya serial namba kadhaa pamoja na ndege ya Frederick. Nadharia na mapendekezo. Nadharia ya kwanza inadhaniwa kuwa Valentich aliigiza kupotea kwake kutokana na kutofautiana kwa mipango ya safari zake usiku ule.
Kuna jambo la ajabu kuhusu Frederick kwenda King Island. Baba yake anasema mwanaye alimwambia kuwa amechelewa dakika 40 kuondoka kwenda King. Alipanga safari yake ya kwenda Moorabbin, lakini hakuwa taarifu King Island Airport. Kwa hiyo hapakuwa na mwanga uwanjani. Hili linaonyesha kwamba jamaa alipanga kutoweka kwake kiajabu au alitaka kujiua. Lakini inaelezwa kwamba hakuwa na tatizo lolote na familia yake wala girlfriend wake, wala hakuwa na msongo wa mawazo. Nadharia nyingine inaeleza kwamba Frederick alipaa juu chini na mwanga ambao alikuwa anauona ni reflection kwenye maji na kwamba baadaye aliangukia majini. Lakini ndege aina ya Cessna isingeweza kuelea, hivyo injini zake zingekatika mapema. Mnamo mwaka wa 2013, mwanaanga mstaafu wa US Air Force rubani James McGanna na mwandishi wa Nickel walipropose kuwa Valentich alipagawa ama kupigwa bumbuazi na kujikuta akigeuza ndege wima akizani anaigeuza ndege chini, kitendo kinachojulikana kama graveyard spiral, ambapo mwanzo alichukulia kimakosa kama ndege nyingine juu yake. Kulingana na mwandishi, gravity force ya kugeuza ndege ingepunguza flow ya mafuta. Matokeo yake ni mungurumo mbaya. Waliendelea kuielezea mianga aliyoiona ni Venus ama ni Mars ama ni Mercury pamoja na nyota kali inayong'ara Antares. Kuhusu UFO, ufologisti wanasema huenda ndege ya Valentich iliharibiwa au walimteka kutokana na watu kuripoti kuona mwanga wa kijani unaotembea angani. Ni wakati Frederick aliporipoti juu ya mwanga wa kijani katika mawasiliano ya redio. Kikundi cha Ground Source Watch, kulingana na picha zilizopigwa na Roy Manford siku ya kupotea kwake, zilionyesha kitu kinachotembea haraka kikipotelea karibu na Lighthouse ya Cape Otao. Kulingana na mwandishi wa mambo ya UFO Jerome Clark, anasema picha zilionyesha kifaa ambacho hakitambuliki chenye umbo la kiasi kikiwa kimezungukwa na kitu kama mawingu ama mvuke kikipita. Hata hivyo, picha hazikuwa clear kiasi cha kutambua kifaa kile. Suala la mwisho, Australia ni bara na ni nchi yenye matukio mengi sana ya kupotea kwa watu, ambapo imeripotiwa zaidi ya watu 38,000 hupotea kwa mwaka. Pia taifa hilo ama bara hilo limekumbwa na nadharia mbalimbali za UFO. Kumbuka kwamba suala la uwepo wa UFO halijawahi kuthibitishwa na wapo watu wengi wanaopinga uwepo wa vitu hivyo, lakini pia wapo baadhi ya watu ambao wamekutana navyo na kuelezea masuala mengi ya UFO. Na hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement.